Ndio maana ndoa nyingi zimeharibika, ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu ya mambo kama haya. Halafu watu wengi wanaingia katika ndoa kwenda kujaribu. Ndoa haijaribiwi, bali ndoa inahitaji maamuzi mazito mno. Ingia katika ndoa baada ya kufanya maamuzi mazito, baada ya kuongea na moyo wako, kwa sababu umewaona wengi, lakini umemchagua yule uliyemchagua ni kwa sababu umempenda. Yaani kuna watu wanaingia katika ndoa kwa kuigaiga. Jamani, ndoa si mchezo, ndoa sio sanaa, ndoa ni safari ya maisha, wewe na yule uliyemchagua. Sasa kuna wengine wanaingia ndani ya ndoa kwa sababu fulani alioa, acha na mimi nioneshe kama nina uwezo naweza nikaoa. Fulani kaolewa, acha na mimi nioneshe kama naweza kuolewa. Kwa hiyo akija jambazi, akija mwizi, wewe almuhimu umeolewa tu. Sasa kwa mtindo huo hutoipata ndoa yenye furaha, hutoipata ndoa yenye furaha na amani. Ndio wanasema hasbi hasbiha wa hasbiha hasbi, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, roho yake ni roho yangu mimi, kinachomtosha yeye hunitosha mimi. Yani kana kwamba tuna moyo mmoja. Ingia katika ndoa baada ya kuzungumza na nafsi yako na kufanya maamuzi mazito, kwa sababu tayari mmeungana watu wawili, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja ana mapungufu yake, kila mmoja ana kasoro zake. Kwa hivyo kila mmoja awe tayari kubeba mapungufu ya mwenziwe, kila mmoja awe tayari kumchukulia mwenzie. Mwanamke anathamini maneno mazuri kuliko hata jumba la ghorofa. Mwanamke anathamini maneno mazuri kuliko hata gari la kifahari. Kwa hivyo jua kuishi nao, jua kuishi na mkeo, uwe mcheshi, uwe mwenye maneno mazuri, mwenye maneno laini siku zote kwa mke wako. Haya ndo mambo yanafanya ndoa ziweze kudumu, zinawirike na ndoa ziweze kukaa katika usalama. Lakini pia wanawake wengi wameziharibu ndoa zao kwa kutokujua wajibu wao kwa waume zao. Mume anatoka kazini, mume amehangaika, amechoka, amepata alichojaliwa kupata, anarudi nyumbani. Akifika nyumbani, mke ana simu, ana chati 24 hours yupo kwenye simu. Mke ana habari kama kaingia mume ama kaingia jini ndani, hana habari. Kaingia mtu, kaingia paka, mke hana habari. Mume anaingia mpaka ndani na mkoba wake, anajitoa mwenyewe mkoba ule, hajui kuulizwa utaoga kwanza, utakula kwanza. Mke hana time na hayo. Mke yupo Instagram, yuko Facebook, yuko WhatsApp, ndo maisha ya mke yote haya. Kisha unataka vipi mume wako akupende? Huna habari. Na pengine kama itatokea mume anauliza chakula, maanake hata chakula mpaka aulize. Mke anachati, atatoa ishara kwa mguu kwamba nenda jikoni, ishara, au atapeleka uso tu, ishara kwamba nenda, kama anapiga mpira wa kichwa. Sasa haya ni mambo ambayo yamefanya ndoa nyingi zimeharibika, na hili si jambo la kucheka, ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu pia kina mama kutokujua wajibu wao. Mke gani usiyejua kumkaribisha mume? Mke gani usiyejua kumchekea mume wewe? Mke gani usiyejua kumwangalia na kumweka sawa mume kabla hajatoka ndani? Akichekwa kule utachekwa wewe pia, kwa sababu wewe ndio mama wa nyumba, wewe ndio mke wa nyumba ile. Lakini mengi wanawake wamejisahau. Lakini pia upande wa usafi kwa mwanamke, manake inatakiwa angalau mume akirudi pale ndani anavutiwa. Mume akirudi pale ndani anatabasamu. Maki wanasema wa khairu tariq tariquka ila baitik, njia salama na njia bora ni pale unaporudi nyumbani kwako. Lakini kama nyumbani kwako hakuna mambo yenye kukupa furaha, utarudi au utatamani kurudi? Unarudi hiyo saa 11, mke hajaoga, mke ndo bado ananuka maziwa ya mtoto, yaani mke hana chochote anachokijua. Kisha vipi mume wako atavutika na wewe? Lazima pia suala la usafi ni katika mambo ambayo yanazifanya ndoa zidumu. Lakini pia kuna jambo linasababisha ndoa za watu kuwa na Na misukosuko. Suala la kuoneana aibu baina ya mume na mke pia suala hili linachangia kuharibu ndoa. Mke hajapiga mswaki, mume hajapiga mswaki, na pengine mnataka mkutane katika jimaa, katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa lina maandalizi. Kabla ya kufika huko kuna step watu wanapita, na Uislamu umetufunza. Bwana Mtume alikuwa anapiga mswaki, anafanya kadha wa kadha. Sasa vipi unakwenda kupata romance na mkeo huku mdomo unanuka? Kweli kesho atatamani tena arudi? Hatamani. Vipi unakwenda unataka kufanya romance na mume wako mdomo unanuka? Kweli kesho utatamani kufanya romance na mume wako tena? Kesho utatamani kufanya romance na mkeo? Haiwezekani. Kwa hivyo usafi ni jambo muhimu sana kwa wanandoa. Manake isifike sehemu ukawa unamtia kinyaa mwenzio, akawa anajifosi tu kufanya jambo fulani na wewe, lakini moyoni likawa halipo, moyoni likawa halipo. Kwa hivyo suala hili pia ni katika mambo yanapelekea ndoa za watu kuvunjika ama kuwa na misukosuko ndani yake, kwa sababu.